Habari, hii ni Suitland Channel inayokuletea ufundishaji wa nguo aina zote. Kipindi kilichoisha tulijifunza kushona suruali. Tuliangalia hatua zote za kushona suruali. Tulikata, tukagundisha, tukatengeneza mifuko, tukatengeneza zip, tukatoboa mifuko ya nyuma, tukaweka belt, tukanyosha, suruali yetu ikakamilika. Sasa leo tutajifunza, tutahama tena episode, tutaenda kujifunza shati. Shati ni kidogo sana, lakini ina vipengele vingi ambavyo unatakiwa kuwa makini ili kutengeneza shati ambayo mteja akija hawezi kujua kama imeshonwa. Sasa tutaangalia kwenye shati tutaangalia cuff, tutaangalia sleeve placket, tutaangalia button stand au button placket, tutaangalia kola. Kwenye kola hapa tunazo aina nyingi za kola. Tunazo wing, tunazo red collar, tunazo aina nyingi. Kwa hiyo tutaziangalia kadri tunavyoendelea. Sasa tutaenda kukata nguo yetu, tutaenda kukata shati yetu. Twende pamoja ili upate ujuzi huu. Usisahau subscribe, like, comment, share kwa marafiki ili na wao wapate ujuzi. Karibu. Ndugu zangu, tunaendelea. Tuko kwenye shati kama nilivyowaambia mwanzo kwamba leo tutashona shati. Sasa kwenye shati tunavyo vipengele muhimu vya kuzingatia. Tunavyo vitambaa vya mbele ambavyo ni viwili na tunacho kitambaa kimoja cha nyuma. Sasa hebu twende na mimi uone hatua kwa hatua namna gani tutakata hii shati. Kwenye shati tutanyosha mstari wetu hapa juu ya kitambaa kabisa. Utanyosha mstari ambao umenyoka kabisa kwa kutumia rula. Alafu ukishamaliza hapo utapima inchi 2 hapa kutoka juu, utapima na hapa inchi 2. Inchi 2 usisahau. Alafu utanyosha mstari. Ukimaliza hizi inchi 2 za nini? Kawaida watu hakuna mtu ambaye ameinuka mabega. Watu wote wana mabega ambayo yamelala. Kwa hiyo hizi inchi 2 ni za kutengeneza mlalo kwenye bega. Kwa hiyo naomba uende na mimi hatua kwa hatua. Sasa ukishamaliza hii, tutatengeneza sehemu ya placket au button stand au button hole. Sasa twende sawa. Baada ya kutengeneza hii mlalo au mlalo wa bega, tutatengeneza sehemu ya placket au button stand. Kwa Kiswahili wanasema sehemu ya kupishania vishikizo. Sasa hii sehemu ya kupishania vishikizo au bracket hii tunaacha inchi 1.5. Inchi 1.5 hapa, inchi 1.5 hapa. Unapiga mstari wako hapa. Sasa ukishapiga hii ni kwa ajili ya kukunjia ndani. Sasa tunapiga ile ya kupishania ile bracket ni inchi 1.25. Hii hapa inchi 1.25, inchi 1.25, inchi 1.25. Unapiga mstari wako wa kunyoka. Matumizi ya rula tulishazungumza. Kama hujaangalia, angalia, nenda nyuma kwenye kukata suruali tuliyazungumza namna gani tunatumia rula. Sasa ukishamaliza kutengeneza hii sehemu ya bracket hii, unakuja sasa unaangalia vipimo vyako. Vipimo vyetu ni bega analo 18, kifua anacho 40, tumbo 35, hips anayo 42. Urefu wa mkono ni 25, hapa na cuff ni 10, alafu na kwapa analo 14. Sasa tutaanza na urefu. Urefu wetu ni 29. Angalia nilipoanzia, tumepima hapa. Kwa hiyo tunaanzia kwenye mstari wa pili hapa. Ndio tunaanzia kupima urefu. Sasa urefu wetu ni hapa, hatuongezi. Kwa sababu kuna tumeziacha huku inchi 2. Kwa hiyo hapa tunapoishia tunaishia hapo hapo. Alafu tunakuja tena hapa tunatengeneza urefu wetu ule ule, tunapiga mstari. Tukishapiga mstari, tunakuja tunapima bega. Bega yetu tunapima huku juu.
Hiki ni kitambaa cha mbele kama nilivyowaambia mwanzo. Kwa hiyo tunakuja kupima bega. Bega letu ni 18. 18 tunagawa kwa 2. Sasa hapa naomba nielezee kidogo. Kwenye shati tunavyo vipimo vya kugawa kwa 2, tunavyo vipimo vya kugawa kwa 4 kama tulivyoona kwenye suruali. Bega tunagawa kwa 2, kifua tunagawa kwa 4, tumbo tunagawa kwa 4, hips tunagawa kwa 4. Urefu hatugawi, tunaongeza inchi 2. Urefu either wa shati au wa nini. Tukifika kwenye mikono tutaona. Kwa hiyo bega letu ni 18, tunagawa kwa 2 tunapata 9. Unapoishia hapa tunakuja kushuka kwapa. Kwa Kiingereza wanasema armhole. Unaona? Tunakuja kupima kwapa, hii armhole. Kwa sababu huyu ana bega letu, ana bega 18, tunazo inchi za kushuka hapa. Sasa hapa pia kwenye kwapa naomba tuwe makini. Sasa zamani watu walikuwa wanatengeneza mikwapa mikubwa kwa sababu shati za sasa hivi ni slim. Zamani mtu anatengenezea mkwapa huo, sasa hivi tunatengeneza shati ambayo ni slim. Sasa ili tutengeneze shati ambayo ni slim, hapa tutashuka inchi 7. Inchi 7 hapa tutapiga mstari. Tukishapiga mstari hapa tutapima kifua hapa. Kwa hiyo tumepima bega, tukimaliza kupima bega tunapima kwapa inchi 7. Tukimaliza kupima kwapa, sehemu tulipoishia ndo tunapima kifua. Bila shaka tuko pamoja hapo. Sasa tukishamaliza kupima kifua hapa, kifua ana 40. Nimemwambia 40 tunagawa kwa 4. 40 ukigawa kwa 4 unapata 10. Hii hapa unaiweka. Unaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kama unaamini vipimo vyako viko sahihi na mteja umempima mwenyewe, unaongeza tu nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Lakini kama umetumiwa vipimo, jitahidi uongeze hata inchi 1.5 kwa ajili ya balance. Nguo ikibana unaweza kuiongeza, kwa sababu hapa ninavyoongeza hii nusu inchi nikishona ndo tayari, yani imeisha hiyo. Tukishamaliza hapa nitakuja kuweka tape yangu hapa. Naomba uangalie makini sehemu ya mwisho ya vipimo na sehemu nilipoanza kupima kifua. Naangalia katikati ni wapi? Katikati ni urefu ni 22. Hasa urefu 22, katikati ni 11 hapa. Kwa hiyo hapa katikati ndio nitapima tumbo. Naomba twende pamoja hapo. Naomba twende pamoja hapo ili usibaki. Hapa tumbo ana 35. 35 ukigawa kwa 4 unapata 9 kasoro. Hii hapa. Unaiweka hapa, unaongeza nusu kama nilivyowaambia. Alafu huku mwisho unapima hips. Hips ana 42. Hapa mwisho unapima hips, hips ana 42. 42 ukigawa kwa 4 unapata 10.5. Unaiweka hapa, unaongeza nusu kama kawaida. Bila shaka mnaanza kuiona namna gani ambavyo inakuja. Tunachukua rula yetu ya shape. Hii rula niwaelezea matumizi yake kama mliona. Unachukua rula yetu ya shape kama hii, unaiweka hapa. Unaiweka hapa pia namna hiyo. Ukishamaliza kushape hapo, tunakuja kushape kwa hapa pia. Kwa hiyo tutashape kutoka hapa tulipoishia bega mpaka hapa tulipoishia kwapa. Tunaingia namna hii. Au ukiona huwezi kushape kama wewe sio mwenyeji, utapiga mstari wako hapa wa kunyosha namna hii. Utanyosha mstari wako namna hii. Sawa, hii ni namna ya kutengeneza hii kwapa. Alafu hapa utaingia inchi 1 na robo hapa au inchi 1. Kwa hiyo utakuja hapa, utaingia hapa, alafu utakuja hivi. Alafu kishamaliza hapo shape kwa hapo, tunakuja sasa kutengeneza shingo. Shingo yetu tunatengenezea hapa mwanzo, hapa ndio mbele na hapa ndio shingo ambayo tunatakiwa kutengeneza. Kwa shingo kwa kawaida huwa ni inchi 3. Kwa kawaida kabisa inchi 3 kwenda hivi, inchi 3 na robo kushuka chini. Sasa huyu mtu inategemeana. Kuna watu wenye mashingo inchi 16, inchi 18, inchi 20. Kwa hiyo kama inchi 16 unaweka inchi 2.5 kwa inchi 3. Kama ni 18 unaweka inchi 3 kwa 3 na robo. Kama ni 19 utakuwa unaongeza robo robo. Unapata vipimo vyako sahihi. Sasa ukimaliza, sasa shingo yetu huyu jamaa ana 17. Kwa hiyo hapa tutaweka inchi 3 kasoro, alafu hapa tutaweka inchi 3. Alafu tutai shape namna hii. Alafu tunatengeneza sasa ule mlalo wetu wa bega. Sasa hii shati yetu kwa sababu ni ya kuchomekea haiwezi kuwa wima namna hii. Kwa hiyo tutatengeneza ile round ya chini, wanasema round ya chini ambayo itatengeneza shati yetu uzuri kwa chini hapo. Kwa hiyo inchi 2 utaiweka hapo. Utaitoa alafu utaishape namna hii. Hivi ndio vipimo vyetu vya shati ambapo tumepima kwa vitambaa vya mbele. Sasa kwenye shati hakuna vya mtu mnene wala vya mtu mwembamba. Ni namna tu ambavyo utaweza kucheza na kwapa na tumbo na kifua, kwa sababu watu wanene mara nyingi huwa wanasumbua tumboni hapo. Kwa hiyo tutaenda tutakata pia vipimo vya mtu mnene utaona kwa baadaye, lakini mpaka tukimaliza kushona hii shati. Kwa hapa tumepima bega, hapa tumepima kifua, hapa tumepima tumbo, hapa tumepima body. Hapa ni ile wanasema mlalo wa inchi 2 tumeweka. Sasa hii ni button stand au bracket. Hii ni shingo au kola shingo, yes. Na hii ni kwapa. Kwa hiyo unaweza kaona vipengele ambavyo tumevifuata kwenye kukata vitambaa vya mbele vya shati. Kama hujaelewa acha comment hapo. Hapa ni Suitland Channel, tutajifunza mambo mengi. Sasa tutaenda kukata. Angalia kwa makini sehemu ambapo unakata, usije ukakata sehemu ambayo haistahili ukawa kama yule Masai. Kama utaanzia hapa kwa chini, utaishape vizuri hivi, utaenda nayo namna hii, utaweka alama hapa mwanzo kabisa. Halafu hapa kwenye shingo kuwa makini hapa uone namna gani nakata hapa. Kwenye shingo hapa utakata hiki kitu. Usije ukaanzia hapa. Kwa hiyo unaitoa kwa nje. Hii itatusaidia kutengeneza ile bracket au ile button stand. Shingo yetu tutaichonga vizuri.